Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, hii nyumba mnayoiona kuna watoto 15. Ni sehemu ya kuwasaidia watoto mayatima. Watoto wapo 15 na wanalelewa na mama aliyochukua dhamana ya kuwalea hawa watoto. Wapo 15 watoto. Nimefika. Tunawasaidia sana mayatima wa vijijini, lakini mayatima wa mjini tunashindwa kuwasaidia. Wapo watoto 15. Mama, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Ndugu zangu, hawa wote mnawaona hapa ni watoto mayatima, wanaishi hapa kijijini na hapa ndiyo makazi yao. Watoto mayatima, hawana baba, hawana mama, hapa ndo wanapoishi ndugu zangu wapenda kheri. Maisha wanayoishi ni mtihani mkubwa na mzito. Yaani hii nyumba wallahi ni mtihani kwa kweli, jiko, chakula, kila kitu, na huyu ndio mlezi wao, ndio mlezi wao. Kwa hiyo ndugu zangu wapenda kheri, mama mwenyewe atasema, mimi nimeshindwa hata kuzungumza. Watoto wapo 15. Sheikh, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Safi.
Nyie ni watoto mayatima
Ndio, hatuna baba wala mama.
na mnaishi hapa,
Eh, ndio bibi yetu anatulea huyo.
bibi ndo anawalea huyu. Mama, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Hali tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza hiki kinaitwa kijiji gani?
Hapa kijiji cha Ruwatwe, kata ya Kikole, mkoa wa Lindi, tarafa ya Pwani.
Subhanallah. Sisi tunawasaidia mayatima mjini huko, kumbe watu wana hali kiasi hiki, wana hali ngumu kiasi hiki.
Hali ngumu ndo hii baba, watoto wana yatima, wana baba wala mama, naishi nao kwa mashaka, na nyumba yangu ndio kama unavyoniona, nikuue nisikuue. Hali yangu ndo hii mlivyofika. Naomba Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume akuongoze au akuongozeni, mnitoe hali hii, mnisaidie watoto hawa kwenye nyumba na mpaka kwenye chakula.
Sallallahu alaihi wasallam. Ah, subhanallah.
Kuna wengine kama hivyo wagonjwa, Wanaumwa hao.
Hao wanaumwa?
Una mwaka wa pili sasa hao wagonjwa unavyowaona.
Allahu Subhanallah.
Huduma zangu kama unavyoniona, hali yangu mimi ndo nipo kama ndo nilivyokuwepo. Na hao wengine vile vile hali zao ndo hawajapata kula leo, ndo wako hapo wamelala wamekaa hivyo, nitawapa kula kwa lini?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Basi mazingira yangu yani magumu, na wajukuu zangu wao nakaa nao yatima.
Subhanallah. Na wewe mama, kikubwa unachokiomba tukusaidie Waislamu wenzako ni kitu gani mama yangu?
Kitu cha kwanza nataka nisaidie kwanza pa kukaa watoto wangu na nipate chakula, nipate kuwalisha watoto wangu hawa wale, na mimi mwenyewe mama, bibi yao ndio naona umri umeniacha, lakini Mwenyezi Mungu kanikabidhi neno hili kwa uwezo wake.
Naam. Subhanallah.